Asubuhi ya leo na ninaamini kwamba Mungu ataendelea kutubariki. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Roho wake, nashukuru Mungu kwa sababu ya upako wake na utukufu wake asubuhi ya leo. Haleluya. Yeremia 1 na mstari tutasoma katika kuanzia mstari wa 4 na tutabarikiwa na Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nasema Bwana asifiwe. Amen, amen. So Biblia inasema neno la Bwana likinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kila mmoja aliye hapa asubuhi ya leo ni nabii wa mataifa. Haleluya. Wewe ni nabii wa mataifa. Wewe ni nabii wa mahali ambapo Mungu amekupanda. Haleluya. Nasema haleluya. Wewe ni nabii wa madhabahu mahali ambapo Mungu amekupanda. Na tutaona kazi ya nabii ni gani dakika 2 kisha tuombe. Ndipo nilisema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akiniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme. Kila mmoja wetu lazima ajue ya kwamba ni sababu gani imefanya Mungu akuite na akupake mafuta na akuweke Roho wake ndani yako. Kazi ambayo tumeitiwa kama waombezi na kama manabii ni kama hiyo hiyo kazi ambayo nabii Yeremia aliitiwa na akaambiwa, kazi ya kwanza, nimekuweka ili uweze kung'oa. Haleluya! Mungu ametupatia silaha za kupanda na za kung'oa. Haya, tena akamwambia sio tu kung'oa na kubomoa na kuharibu, na baada yake kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kila nabii au kila mwombezi amepewa huduma ya kuharibu na kutengeneza. Na siku ya leo niliposoma hili neno nikaona ya kwamba kama kuna mambo yamesimama mabaya, ni yale hatujaharibu, ni yale hatujang'oa, ni yale hatujabomoa. Haleluya! Lazima kila mmoja aangalie kama mahali ambapo Mungu ametupanda ni kitu gani kimesimama ambacho hakifai. Mungu amekupaka mafuta na amekuinua ili uweze kubomoa hicho ambacho hakifai. Ni mambo gani unaona hayafai kwenye familia yako? Upako wa Bwana na mkono wa Bwana uko juu yako, akuwezeshe kubomoa na kuharibu. Haleluya! Leo tumekuja hapa Banana asubuhi ya leo, bado ule upako uliokuwa na Yeremia uko juu yetu. Haleluya! Na tuko na uwezo wa kubomoa, tuko na upako wa kuharibu, tuko na upako wa kung'oa. Haleluya! Tena akaambiwa baada ya kung'oa na kuangamiza na kuharibu, ujenge na upande. Kama kuna mambo hayajasimama mazuri, ni yale ambayo hatujapanda. Bwana ametupatia the anointing to establish, to plant, to build. Haleluya! Na asubuhi ya leo tunaenda mbele za Bwana, dakika zile ambazo tuko nazo kidogo, tuingie katika ulimwengu wa kiroho na zile weapons na apparatus na equipment tumepewa ndani ya Bwana, tuweze kubomoa, tuweze kuangamiza na tuweze kuharibu. Kuna mambo ya kuharibu kwenye nchi yetu, kuna mambo ya kuharibu kwenye serikali yetu. Hebu angalia hata kwenye familia yako, kwema maũndũ marũgamĩte, haya mambo yamesimama ni yale ambayo wewe na mimi Hatujabomoa. Haleluya! Tumepewa uwezo kama ule wa katapila. Unaona, siku nyingine nilipita hii barabara ya Karura mahali aposto wanahubiri, ukiangalia mahali kulikuwa na kware. Wale ambao wanajua hiyo barabara mbeleni, kama ungeambiwa kungepita barabara hapo ndani ya hiyo mawe, kulingana na uwezo wa mwanadamu ungeona ya kwamba haiwezekani. Ama uwezo kama mtu angeenda pale na panga, aende pale na shoka na ile inaitwa ile mato, hiyo barabara haingejengeka. Lakini siku moja nikasimama pale mpaka nikachukua ka video, nikaona huyo ni mwanadamu anaitwa Mchina, amekuja hapo amegonga hiyo mawe. Wale ambao walikuwa waliona hiyo barabara mbeleni, leo hawezi wakaamini kumepita super highway hapo. Na huyo ni mwanadamu na vifaa vya hapa duniani. What about vifaa vya rohoni? Haleluya! Vinatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Kama Mchina anaweza bomoa kware, anaweza ziba shimo. Wale pia wametoka Wangige, Reverend Pauline anajua pale kuna ile daraja ya kutoka Wangige unaelekea Riverside. Hiyo hakuna mtu anadhania hiyo barabara ingeinuliwa. Hiyo barabara ilikuwa ni mto, ilikuwa ni kabarabara kembamba, leo ni lami na leo ni highway inapitwa. Hiyo barabara mto ukazikwa, kukawa na njia, na huyo ni mwanadamu anaitwa Mchina, na hajatumia silaha za kiroho, hapana, ametumia silaha za hapa duniani. What about me and you, ambao Roho wa Bwana ako juu yake? Haleluya! Ambao mkono wa Mungu uko juu yake. Silaha zetu ni zaidi ya katapila, silaha zetu ni zaidi ya matingatinga. Nataka usimame mbele za Bwana asubuhi ya leo, uangalie ni kitu gani ambacho kinahitaji kubomolewa. Ingia katika ulimwengu wa kiroho dakika 2 kwa jina la Yesu, maana Roho wa Bwana ako juu yako, ubomoe. Labda kuna mambo unaona hayafai kwa watoto wako, hayafai kwa huduma yako, hayafai labda kwa hii huduma. Ingia kwenye ulimwengu wa kiroho, bomoa, haribu, angamiza kwa jina la Yesu. Nabii Yeremia akaambiwa, mkono wa Bwana uko juu yako, Roho wa Bwana ako juu yako, na wewe utabomoa. Usiseme wewe ni mtoto, usiseme ya kwamba wewe haujui, maana nitaweka maneno yangu ndani ya kinywa chako katika jina la Yesu. Bomoa, bomoa magonjwa, bomoa. Kuna Yamesimama kwenye maisha yako. Panda na ujenge. Wewe ni mjenzi, wewe ni mjenzi. Tunajenga kwa maombi, tunajenga kwa neno, tunajenga kwa matangazo. Biblia inasema, "You shall decree a word and it shall be established." Utanena neno nalo neno litathibitika. Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Wewe ni mwandishi. Biblia inasema ya kwamba ametupatia ulimi ambao ni kama kalamu ya mwandishi mwenye hekima. Ulimi wako ni kama kalamu, ulimi ni kama kalamu. Pata mambo, tangaza mambo, tangaza mambo. Baba, tunatangaza, twatangaza ukombozi, twatangaza ukombozi wa watoto wetu. Watoto wetu hawatapita kwenye mapito mabaya. Tunatangaza huduma zetu zitasimama. Baba, tunatangaza, Baba, tunatangaza huduma zitasimama. Kazi ambayo umeniitia Baba itasimama. Jehova, ninatangaza kwa jina la Yesu, Mungu uishiye milele. Oh my God, inuka Baba. Oh my Father, inuka. Utukufu wa Mungu ukaonekane Baba. Jehova Baba, tunatangaza Baba, katika jina la Yesu, twapanda neema, twapanda ushindi, twapanda kibali, twapanda neema, twapanda utukufu, twapanda ushindi Baba, twapanda afya njema, twapanda maisha marefu, twapanda afya Baba, twakataa magonjwa Baba, twakataa maradhi Baba, twapanda uhai Baba, twapanda amani Baba, twapanda kibali, twapanda maendeleo, twapanda milango kufunguka, twapanda utukufu Baba. Oh my God, my God, my God. Oh my Father, Roho wako Baba ako juu yetu katika jina la Yesu. Utukufu Baba, oh my God, ukashuke katika jina la Yesu. Hata Baba kwenye hii huduma Baba, mahali umetuleta asubuhi ya leo, oh my Father, tunapanda revival, tunapanda hofu ya Mungu, tunapanda neema ya Bwana, tunapanda ushindi wa Jehova. Wapanda Bwana wa mabwana, uinuka Jehova Shama, wewe ni Mungu, wewe ni Jehova. Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna neema kama yako Baba, hakuna ushindi kama wako. Asante Yesu, asante Baba. Hebu tuone ombi lingine moja, ombi lingine moja ambalo nilisikia katika moyo wangu tuweze kuliomba. Ninaamini ya kwamba kila mmoja aliye hapa, kando na kuwa na maadui ambao ni shetani, labda kuna sijui, labda wewe, lakini mimi najua kuna wakati unafika inakuwa maadui ulionao ni wanadamu wenyewe, sio shetani tu, lakini wanadamu wenyewe wanajitokeza, wanasimama kukupinga kama wanadamu. Wewe unaona sasa sio ile vitu unapigana ya kiroho, inakuwa sasa maadui ni wanadamu, unajua. Haleluya! Wengine hata ni watu unajua wanakuombea vibaya. Sio ajabu ya kwamba kuna watu wanakusanyika mahali wanashikana mikono, wanasema uangamie, wanasema uone mabaya. Leo nataka dakika moja tuombe kinyume cha maadui ambao ni wanadamu. Ayubu 5, Ayubu 5 na mstari mitano. Wacha nisome mstari mmoja kuanzia mstari wa 8. Ayubu 5. Lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemweka Mungu dawa yangu, yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu, atoaye mvua inyeshe juu ya nchi na kupeleka maji mashambani, awainuaye juu hao walio chini na hao waombolezao hukuzwa wawe salama. Sasa mstari wa 12 unasema, huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudio yao. Haleluya! Anayatangua mashauri ya wadanganyifu na mikono yao